Dunia huwezi kuitafuna. Kama ungekuwa unaweza kuitafuna dunia, kama ungekuwa unaweza kuitafuna dunia, wakati wa kufa ungeondoka nayo, lakini kama dunia inakutafuna, ukifa unaiacha papa.
Yes.
Kwani wangapi ambao wameshatangulia, ambao wamesema wameitafuna dunia, leo ya tunao tena?
Yes. Eh. Eh.
Kwani dunia iko wapi? Kwani dunia imeisha? Bora dunia tunayo. Nataka nikwambie, dunia huwezi kuimaliza kuitafuna, dunia huwezi kuitafuna, bali dunia inakutafuna wewe.
Yeah. Hey. Ndiyo Baba. Yes. Kabisa.
Badilika ndugu yangu, badilika ndugu yangu.
Geuka. Geuka.
Yesu akasema katika ile Yohana, mimi ndimi njia na uzima na kweli na uzima.
Hey. Yes. Ndiyo. Yes.
Hajaishia kusema tu njia, akasema mimi ndimi njia na uzima na kweli na uzima.
Mm. Yes.
Kwa maana katika Yesu Kristo ndiko nakopata ule uzima.
Yes.
Kwa maana katika Yesu Kristo ndiko nakopata huo uzima. Nataka niseme na mama yangu, nataka niseme na baba yangu ambao unanisikia jioni ya leo, ili upate kuitengeneza kesho yako, ili upate kuitengeneza kesho yako, ni lazima ukubali kujikana, ukubali kuiacha dunia, kwa maana hata ukusema ung'ang'ane nayo dunia huwezi kuishikilia wewe, kwa maana kama hivyo mbona unaiacha?
Yeah. Yeah. Eh. Yes. Yes. Ndiyo Baba. Eh. Yeah.
Nataka nikwambie ndugu yangu, nataka nikwambie ndugu yangu, dunia inakutafuna.
Eh. Mm. Ndiyo Baba.
Kimbilia kwa Yesu Kristo, kimbilia kwa Yesu Kristo, maana kwake kuna uzima, maana kwake kuna chemichemi ya maji yaliyo hai, maana kwake kuna uzima wote upitao, maana kwake kuna uzima.
Kabisa. Yes. Ndiyo Baba. Yes. Ndiyo Baba. Yes. Hakika.
Kwa maana anasema ile siku atabagua kondoo na mbwa mwitu.
Ah.
Kondoo ataweka peke yake, mbwa mwitu atakaa peke yake.
Yes. Yes.
Sikujivunia kwamba kusema baba yangu mbona naswali sana, mama yangu mbona ni yule ni mzee wa kanisa, baba yangu mbona ni kiongozi wa dini fulani.
Ah. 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 Ah.
Haitakusaidia ndugu yangu, mpokee Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo ili utengeneze njia yako, ili utengeneze njia yako.
Kabisa. Ndiyo Baba. Yes. Ndiyo Baba.
Maana akasema, amini amini nawaambia, mtu asipoingia katika mlango wa zizi la kondoo hili penginepo, huyu ni mwivi na ni mnyang'anyi.
Yes. Yes. Eh.
Kwa maana kama hujaingia katika zizi la Yesu Kristo, kwako ni hasara.
Kabisa. Yes.
Pokea Yesu Kristo jioni ya leo.
Kabisa. Yes.
Ninakualika mama yangu, ninakualika baba yangu, mpokee Yesu Kristo.
Oraba. Ndiyo Baba. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ndimi njia na uzima na kweli.
Ndiyo.
Yesu Kristo ndimi njia na uzima na kweli. Kwa maana kuja kwake duniani, yeye alikuja kwa mambo kile kimepotea.
Ndiye. Yes.
Kwa maana kuja kwake duniani baada ya mwanadamu kutenda dhambi, ndio maana akaja duniani, ndio maana akaja duniani ili tusipotee, ili tusiende katika lile ziwa la moto la jehanamu.
Kabisa. Eh. Ndiyo Baba. Yes. Eh. Ndiyo.
Kwa maana hiyo ndio maana akaja akajitoa, akavikwa mwili, akawa mwanadamu kama wewe, sio kwa mapenzi yake, bali alikuwa anakutaka wewe.
Ndiyo Baba.
Ewe mwanadamu unateseka katika ulevi, ewe mwanadamu unateseka katika uzinzi, maana wengine wanaishi bila uzinzi hawawezi.
Yes. Yes. Yes.
Tambua ya kwamba huo uzinzi sio faida. Faida ni kumcha Yesu Kristo, faida ni kufuata njia ya uzima na kweli, na hiyo njia ya uzima ni Yesu Kristo.
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Hiyo njia ya uzima ni Yesu Kristo.
Kabisa. Ndiyo Baba.
Mpokee leo hii, mpokee leo hii.
Yes.
Yesu Kristo anakutafuta wewe, Yesu Kristo anakutafuta wewe.
Yes.
Ndio maana akasema ya kwamba mtu mmoja alikuwa na kondoo 100, na katika 100 akamwacha wale mmoja akapotea, akawaacha 99, akamfuata mmoja.
Ndiyo. Eh. Ndiyo Baba. Eh. Ndiyo Baba.
Jioni ya leo Yesu Kristo amekufuata wewe. Jioni ya leo Yesu Kristo amekuona wa zamani, anataka ubadilike, anataka ubadilike.
Ndiyo Baba. Ugeuke. Ugeuke.
Anavyokuona unaenenda katika njia zisizompendeza, analia, anahuzunika, anataka utoke Huko, anataka utoke huko katika hali ya kutumikishwa na shetani ibilisi, katika hali ya kutumikishwa na shetani ibilisi.
Oh yes. Hey. Kabisa. Yes. Ndiyo Baba. Hey. Ndiyo Baba. Oh, yes.
Kimbilia kwa Yesu mama yangu, kimbilia kwa Yesu baba yangu, kwa maana dunia hii inapita, Hiyo dunia inapita na vyote vilivyomo katika dunia vyote vinapita, hakuna hata mmoja atakayejivunia kusema ya kwamba akifa ataenda na mali zake, akifa ataenda na mali zake.
Kabisa. Ndiyo Baba. Hey.
Mara chache sana inatokea wengine wanazikwa na suti tu, lakini vyote anaviacha hapa duniani.
Kabisa.
Suti tu anazikwa nayo, lakini vyote anaviacha hapa duniani. Mwingine anasema ya kwamba ngoja tumfikie na hela zake hizi, akifika kule labda atazikumbuka, ajisaidie kitu. Kwanza unaitukuza tu serikali, mkimzika mtu na hela, mkimzika mtu na vitu vya gharama. Ndio maana wezi wanasemaga hawa wapumbavu wamemzika na hela, wanavunja wanachukua. Kwamba ukifa wewe habari yako imeisha. Ukifa habari yako imeisha.
Ndiyo Baba.
Mpokee Yesu Kristo.
Leo.
Mpokee Yesu Kristo.
Leo.
Mpokee Yesu Kristo ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
Leo. Oh, yes.
Afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
Ndiyo.
Huwezi kushinda dhambi.
Oh.
Huwezi kushinda dhambi ukiwa hujavikwa nguvu, kujivikwa uweza utokao juu, si uweza miungu, uweza wanadamu.
Kabisa. Yes. Roho wa Bwana. Ndiyo Baba. Oh, yes.
Maana kuna watu wanasema, wanajisifu, wanasema mimi naweza, wanapaa alafu anakufa. Unajifikiria kama huo sio uweza. Wewe mwenye uweza ungesinge kufa.
Kabisa.
Uweza alafu nakufa. Ukipokea uweza utokao juu, uweza kulala nao milele yote, kila ukitembea, bila ukitembea unaishi nao.
Yes. Hey. Yes.
Sio uweza huu, sio nguvu hiyo ambazo unakaa nazo kidogo, unajikuta kidogo tunaloga watu.
Ndiyo, Baba. Hey. Oh, yeah. Hey. Aya.
Sasa cha ajabu, wewe mwenye kuloga watu alafu nakufa.
Hey. Hey. Aya.
Yesu Kristo, Yesu Kristo anakutaka.
Ndiyo Baba. Yeah.
Yesu Kristo anakutaka jioni ya leo.
Eh, Baba. Ndiyo.
Yesu Kristo anakutaka jioni ya leo.
Yes. Amen.
Nakumbuka kipindi kile ambako bado sijaokoka, ukikaa hivi usiku kama huu, mwili unawaka, mwili unawaka, sikutani, mwili unawaka.
Hey. Hey. Kabisa.
Yaani haijalishi yule binti ambayo kwako kuna fence hamna fence, mwili unawaka, mwili unawaka kabisa.
Hey. Yes. Eh.
Nakwambia, yani leo usiponitimizia leo hakulaliki.
Hey.
Na kweli unajikuta umeingia ndani, alafu umetoka, alafu sasa ulitoka uelewe umetoka toka, umeshaenda.
Hey.
Nataka nikwambia kwamba huwezi kuishinda mwili, huwezi kushinda tamaa za hapa duniani, maana ni huo uzinzi, tamaa za hapa duniani, maana huo uzinzi na ulevi ni vitu vya hapa duniani, huwezi kuvishinda vitu vya duniani ikiwa hujavikwa nguvu, hujavikwa nguvu kutoka kwa Mungu.
Unamhitaji Roho. Yes. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Yes. Ndiyo Baba. Yes. Hey. Yeah.
Yesu Kristo nampenda sana, ambaye yeye mwenyewe amesema njooni, njooni.
Ndiyo Baba. Oh, yeah.
Haijalishi ni lilevi, haijalishi ni lichawi, haijalishi ni lizinzi, anasema njooni, njooni.
Njoo. Hey. Hey. Ndiyo. Yeah.
Jioni ya leo ninakualika mama yangu, ninakualika baba yangu, kwa maana katika tunaishi, ukiishi katika hali ya kuficha dhambi kwako inakuwa ni hasara.
Yes. Yes. Hey. Hey. Hasara.
Kwa maana Yesu akatoa mfano mmoja katika Isaya kusali Farisayo moja na lilitoza ushuru, ambayo mmoja anasema, Baba, mimi si kama huyu, huyu kwanza, huyu ni mzinzi sana, huyu hapa, huyu ni mwongo sana.
Ndiyo Baba. Hey. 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 Hey.
Lakini yule mmoja akajipiga piga akasema, Baba, mimi sistahili, mimi sistahili, mimi sistahili.
Hey.
Nataka nikwambia kwamba badilika leo hii, usijihesabie haki. Mungu anahitaji yule mwenye kujihesabu yeye mkosaji ndiye anayemtaka. Anasema mwanangu njoo, anasema mwanangu njoo, mwanangu njoo, mwanangu njoo.
Ndiyo, Baba.
Nataka nikwambie ndugu yangu, maana naenda kumaliza.
Oi. Ndiyo Baba.
Hata nikisimama hapa kukikicha, hata kukikucha, kama hujanielewa kwa haya machache, haikufaidi kitu.
Hey. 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 Kabisa.
Cha kukwambia ndugu yangu, dunia inapita na mambo yake yote yanapita.
Ndiyo Baba. Aha. Kabisa.
Kama dunia ingekuwa haipiti, basi mwanadamu angekuwa anatembea na dunia yake mfukoni. Anatembea nayo.